Inna Ramadhana, hakika ya mwezi wa Ramadhan, fursatun, ni nafasi ya dhahabu, liman yahliku lihiyatahu, kwa yule ambaye mwenye tabia ya kuzinyoa ndevu zake, an yutalliqaha, aache kunyoa ndevu. Kwa nini? Ndevu ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia tuache kujifananisha na Mayahudi. Kwa sababu gani? Mayahudi wananyoa ndevu, wanayaacha masharubu. Leo imekuwa na sisi tunawaiga Mayahudi hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? La tattabi'anna sanana man kana qablakum, hakika mutafuata mienendo ya waliokuwa kabla yenu. Hadhwa alkudhati bilkudha, bega kwa bega, hatua kwa hatua. Hata lau dakhalu juhura dabbin, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mdudu mburukenge, wengine wanaita yuru, la dakhaltumuhu, nanyi mtaingia nao watu hao. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, alyahuda wan nasara, alyahuda wan nasara, je, tunafuata wakati huo Mayahudi na Wakristo? Qala faman, mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Kwa hiyo unapokwenda kunyoa ndevu unajifananisha na wasiokuwa Waislamu. Waliman yusbilu thawbahu, na kwa yule ambaye mwenye kuburuza nguo yake imevuka macho mawili ya miguu, hii ni nafasi an yarfa'ahu fawqa ka'bayhi, aienue nguo yake juu ya macho mawili ya miguu, kwa sababu huo ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliman yashrabu dukhana, na kwa yule ambaye mwenye sifa ya kuvuta sigara, washishata, na mwenye tabia ya kwenda kuvuta shisha, ayadaaha, ni nafasi yake aweze kuacha sigara na shisha na bangi, miraa, migokana, mambo mengine. Ni nafasi yako, tumia kubadilika ndugu yangu katika imani. Fa innaha min alkhaba'ith, kwa sababu hayo ni miongoni mwa mambo ya uchafu na ya haramu, allati tahdimu sihhata, ambayo yanaharibu afya yako, wadina, na pia yanaharibu dini yako, watajmau alaihi alfusqata washayatin, lakini vile vile unakusanya uovu mbalimbali na unakusanya ushetani ambao Allah hautaki. Leo angalia, nakupeni mfano tu. Mtu amevumilia shekhe tangu alfajiri ya kweli shekhe, Masha Allah, la yashrabu dukhan, havuti sigara wala havuti shisha wala havuti bangi wala hali mugoka wala hali mairungi. Lakini inakuwaje ndugu yangu katika imani, pindi anapoadhini muadhin, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe unakaa chini baada ya kula tende tatu, wewe unakwenda unachukua sigara yako unavuta sigara. Inna lillah. Mtu ukimuuliza limadha tafalu hadha kullah, kwa nini unayafanya haya? Anakwambia ustadhi, hujui, lakini sigara ina kiu kushinda kiu cha maji. Shaitanun anta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sigara ina kiu kushinda maji, maji ambayo kwamba Allah jalla fi ula anayajua ni muhimu katika mwili wako, anajua ni muhimu katika maisha na uhai wako, yasiwe bora kuliko sigara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu hawaoni haya wala aibu, sheikh. Wanakaa baada ya adhana pale, mtu kabla hajaingia kwenye sala lazima apige pafu kwanza. Baada dhalika anakata pale juu, Anatia ndani ya kanzu, anatia ndani ya koti, ndani ya suruale, yadkhulu almasjida, anaingia msikitini. Inna lillah. Badilika ndugu yangu katika imani.